Na Lissu. Simba wanaibuka na ushindi wa 4 mfululizo ambao unawafanya watengeneze tofauti ya alama moja baina yao na bingwa mtetezi ambao ndio vinara Yanga, ambao sasa hivi wametofautiana alama moja tu, sio?
Sahihi, alama moja. 69-70.
Ngapi?
69-70.
Inawezekana katika mbio hizi za ubingwa msimu huu Simba ndio wakawa ni threat zaidi, kwani mara zote timu inayotokea nyuma katika mazingira kama haya inaweza ikawa na saikolojia bora ya kupambania ubingwa huku ikitoa shinikizo kwa yule aliye juu kwenye msimamo.
Mi nadhani ambao
Unajua, nakumbuka hata kauli ya kocha Hamdi aliwahi kuzungumza kwamba ni bora akawa nafasi ya pili.
Miloud.
Hamdi Miloud.
Miloud Hamdi.
Yes, alizungumza siku moja bana, ni bora akae nafasi ya pili.
Au yeye ndo anafukuza.
Anafukuza mwizi. Sasa mechi zimesalia chache, alafu sasa hivi anafukuzwa, alafu ambaye amekuwa kwenye momentum sasa hivi ni Simba.
Yeah. Yeye ndo anafukuziwa.
Simba Sports.
Pressure inakuwa kwa yule aliye juu.
Inategemea na ambaye yupo juu ni nani. Unajua kwa mfano ukienda La Liga, Atletico Madrid akikaa juu kama kinara, alafu nyuma yake kuna Barcelona au Real Madrid. Atletico Madrid lazima apate pressure kwa sababu squad ambao wanayo, inawezekana pia experience ya wachezaji. Lakini anapokaa juu Barcelona ama Real Madrid na akiwa labda na kikosi kizuri na msimu mzuri, ni ngumu kusema kwamba pressure itamuingia. Hawa Young Africans ambao tunasema kwa sababu labda Simba yupo nyuma yao, wanaweza wakaingia pressure. Ni mabingwa mara tatu mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na katika hizo mara tatu mfululizo wachezaji ambao wana experience ya kuchukua ubingwa ni zaidi ya 8.
Okay.
Kwenye kikosi cha kwanza Stephen Aziz Ki, Clement Mzize, Abdulrazak Hamza, Dickson Job, wote wana experience, wakina Khalid Aucho kama akiwa fit. Manake
Huyo Hamza umemtaja wa Simba huyo Abdulrazak.
Ibrahim Ahmad Bacca, kumradhi.
Baka of course. Oh yeah, oh yeah.
Ibrahim Ahmad Bacca.
Watu kuna tetesi za usajili sasa hivi zinaendelea.
Wasije akasema kwamba tayari kashaenda.
Wasio kusema ndo huyo. Code ndio hiyo.
Kwa binafsi nadhani ni aina ya timu kwa Young Africans, kama pressure ikawaingia nitashangaa kwa experience ambayo wameipata kwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu mara tatu mfululizo back to back. Labda kikosi chao kiwe kimechoka, lakini I don't think pressure psychological inaweza ikawaathiri.
Yeah.
Yeah, sitaki kui rule out moja kwa moja pressure kwa Young Africans kwa aina ya msimu ambao wamekuwa nao, kwa kile ambacho Lissu amekisema by the way, kwa maana ya kwamba ingekuwa Hispania Atletico amekaa pale juu, basi Real pamoja na Barca wasingekuwa na ile idea kwamba okay, maybe huyu ni mtu ambaye tutapata shida kumfukuza, ama Atletico mwenyewe kutokuona pressure kwamba hawa watu wako nyuma yangu na wamezoea kukaa hapa juu. Kwa kesi ya Young Africans msimu huu, yes, they've been on top kwa misimu mitatu mfululizo, lakini msimu huu, let's be honest, wamekuwa na nyakati nyingi ambazo zina mchanganyiko ambao unakupa jibu la mwisho kwamba sio mfululizo bora sana wa kiwango. Kwa hiyo Simba ku catch fire katika mazingira kama haya, kubakisha wigo wa alama moja, kuna namna fulani itawaongezea pressure kama Young Africans kwa kile ambacho pia wanapaswa kukifanya kwenye mchezo ambao imesalia, na whether or not watakubali na hiyo pressure itawashinda, watashuka chini. Nafikiri ni swali ambalo sasa linabakia kwao, lakini pia kwa upande wa Simba nafikiri inawafanya kuwa calm zaidi, kwa maana ya kwamba tunayemfukuza is just one point, bado tuna game dhidi yake. Kwa hiyo kidogo inakuwa na mazingira fulani ambayo kwao ni ya utulivu. Kwa Yanga kuelekea kwenye game kama watacheza ambao ni 1v1 baina yao na Simba Sports, ambao ninaamini inaweza kuamua bingwa kama itachezwa again. Kidogo inaweza kuwa ni mazingira ya pressure zaidi kwao kuliko yule ambaye yuko kwenye nafasi ya pili ambaye anakuja akiwa anafukuza mwizi. Unajua mwizi anapofukuzwa na yule mwizi mwenyewe, you can imagine yupi ana feel pressure zaidi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo yeah, katika mazingira ya namna hiyo nafikiri Yanga, Simba kushinda viporo vyake, kumaliza clean na kubakisha hiyo alama moja, yes, kuna namna fulani kidogo inawajengea mazingira ya pressure zaidi kuliko ambavyo Simba Sports walio katika nafasi ya pili.
Kuna msemo ambao kupitia Mkazuzu kwenye Instagram account yake ameuandika pale, kama unaweza kumfollow ama kwenda kucheck kwenye Instagram account yake. Ameandika juu ya Joshua Mutale. Wakisema kwenye maisha unahitaji kuwa na subira. Mutale ni mmoja wa wachezaji wa Simba waliokutana na shinikizo kubwa kutoka ndani na nje ya klabu hiyo. Lakini kwa mechi za karibuni ameonekana ndiye top performer katika utekelezaji wa majukumu anayopewa na mwalimu David Fadlu.
Yeah.
Sasa swali ni je, tunaweza kusema sasa tunauona umuhimu ama Simba wanauona umuhimu wa klabu yao kushiriki katika mashindano mengi kwa kuwa pengine bila Simba kushiriki kwenye kombe la shirikisho na sasa hivi kwenye hatua ya fainali, Tusingeshuhudia rotation ya kikosi chao kwa kiasi kikubwa ambao ndicho
Kimempa nafasi Mutale.
kimempa nafasi Mutale
Kimempa nafasi Joshua.
Second chance.
second chance, na sasa ana prove kwamba yes, ana kitu na anaweza kuwasaidia Simba kufika mbali.
Yeah, nachoamini kitu kimoja, Joshua, there's a good player in there, lakini kuna namna fulani alikuwa ameshindwa kuendeleza kwenye kile walichokifanya kwenye mchezo wa Ngao ya Hisani baina ya Simba na Yanga. Kama unakumbuka performance yake kwenye ule mchezo ilikuwa ni bora sana, lakini baada ya pale tukaanza kuona taratibu anaanza kushuka kwenye daraja lake, na ndio kwenye idea ya Simba kuwa na mashindano mengi msimu huu na rotation ya kikosi kulazimika kutoka kwa upande wa kocha na benchi la ufundi kwa ujumla, imesababisha pia hata na yeye kupata nafasi nyingi zaidi za kuonekana na kuweza kujiuliza mara nyingi zaidi na kumlazimisha coach amtazame kwa namna tofauti. Lakini achilia yote hayo ambayo ni sahihi sana kuhusiana na Mutale kwa jinsi ambavyo watu watatazama, mimi naitazama katika eneo la Fadlu Davids na kitu gani amekifanya kuhakikisha kwamba ana manage huyu mtu afikie hapa. Vyanzo vyangu mimi vilikuwa vinaniambia kwamba inside the club Joshua Mutale ni moja kati ya wachezaji ambao benchi la ufundi wanamtazama katika positive way sana, kwamba ni mtu ambaye kwenye kiwanja cha mazoezi atakupatia 100%, atafanya vizuri, utamwagiza kwa nafasi ambayo unahitaji afanye majukumu fulani atatekeleza. Lakini pia hata kwenye timing, kufika mazoezini na kukamilisha majukumu, sio mtu ambaye atakuletea shida, japokuwa of course mara nyingi Simba wanasafiri kwenye basi moja wanakwenda pamoja kiwanjani, lakini ni mtu ambaye punctuality sio shida kwake. Lakini pia kitu kingine ni kwamba kuna kitu kocha alikuwa anakiona kwenye mashindano, kwa mfano ya CRDB Federation Cup, kila alipokuwa akimpatia nafasi Joshua alikuwa anakileta, lakini akawa anaona huyu mtu bado anashindwa kuleta hichi kitu kwenye grand stage, kwa maana ya kombe la shirikisho na pia ligi kuu. Kwa hiyo namna gani ya kuendelea ama namna gani ya kuweza kufanikisha hicho kitu kipatikane kwenye ligi kuu, kwa mashindano makubwa, michezo mikubwa zaidi, ni kuendelea kumtafutia namna ya kumpatia nafasi taratibu. Na ndio maana kuna wakati mashabiki wa Simba walikuwa kuna wakati wanalalamika hawataki kabisa apewe nafasi kwenye ligi kuu, lakini coach bado aliendelea kumtupia taratibu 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 taratibu, na leo hii ama kwa siku za hivi karibuni imeonekana sasa kuanza kulipa, kwa sababu you can say asilimia kubwa wachezaji ambao ni nyota wa Simba wameanza kushuka kwa maana ya fitness. Unajua watu wamechoka mechi nne ndani ya muda mfupi namna hii, kwa namna fulani daraja lao limechoka, lakini at the same time mind you, Mutale alikuwa hajacheza dakika nyingi, kwa hiyo yeye bado ana fit legs, bado ana nishati kubwa zaidi, amekwenda kushow up katika wakati ambao Simba walimhitaji zaidi, na sasa hivi hata wale walikuwa wanapiga kelele maybe Mutale kuelekea msimu ujao wakati asiwepo kwenye timu kwa jinsi ambavyo wamecheza, kwa sababu watu wanatazama nafasi za wachezaji wa kimataifa kuwa ni chache na expensive, kwamba huyu mtu anayebakia awe ni wa daraja la juu wa kuisaidia timu.
Okay.
Wakaanza kumuondoa Mutale kwamba huyu bana maybe it's just, unajua it's just not meant, inawezekana hata haijapangwa iwe hivyo baina yake na Simba, tumwache aende msimu ujao.
The squad player.
But now nafikiri hata mashabiki wengi wa Simba watasema okay, huyu ni mchezaji ambaye hata kwenye kombe la shirikisho duru ya kwanza kule Morocco anaweza kuwa na impact kwenye final kama angepatiwa nafasi. Kwa hiyo ni scenario namna hiyo, na mimi binafsi nampatia zaidi credit Fadlu Davids kwa namna ambavyo ameweza kummanage mchezaji na hatimaye sasa anaonyesha tija kwa Simba Sports.
Yeah. Kwa Simba Sport na hii pia ukisikia hata mashabiki wakizungumza na Jacob Kapaya, unajua mchezo wa mpira miguu mchezo wa hadharani. Leo unaweza kuamini kwamba watu wanatoa comment positive kwa Chamou Karaboue.
Kila mtu anaona. Ambaye
Yaani Che Malone yasubiri aanze.
Karaboue aanze.
Kwa hiyo unaona football ni mchezo ambao unahitaji muda.
Timing, timing, timing.
Nadhani hata hii pressure ilitokana na naweza kusema kwamba maybe watu wa Simba wachache sana ambao walikuwa wanaamini pengine timu yao ingekuwa kwenye daraja hili walionalo hivi sasa. Sasa kama ambavyo walivyokuwa wanaona inawezekana, inawezekana, wakawa wanatamani kuona makubwa zaidi ndani ya msimu huu. Kwa hiyo kadi ambavyo walikuwa wanaona wanaelekea kwenye nchi ya ahadi pasipo kutarajia, wakawa wanalazimisha hata baadhi ya vitu vitokee kwenye wakati ambao maybe ulikuwa ni bado. Kwa sasa hivi unaona timu inakwenda kwenye njia sahihi, kocha anapata time, vitu vinaanza kulipa. Sasa hivi hata wale wachezaji ambao walisajiliwa kupitia daraja ambalo walikuwa nalo huko walikotoka wanaanza kudeliver. Kwa hiyo nadhani mashabiki pia na wenyewe.
Bwana, leo ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premier League imeweza kuendelea pale kwenye uwanja wa KMC Complex ambapo wekundu Msimbazi Simba alikuwa yupo ugenini akikaribishwa na KMC pale katika uwanja wa chama KMC Complex pale jijini Dar es Salaam maeneo ya Mwenge. Na mchezo bana umeweza kumalizika kama ilivyokuwa ni kwamba ilikuwa ni kiporo cha wekundu wa Msimbazi Simba, na wekundu wa Msimbazi Simba ameendelea kula viporo vyake kama kawaida na kama ilivyo ada, mara baada ya kuweza kuibuka na ushindi mnono wa mabao 2-1, mabao ambayo yaliweza kuwekwa kimiani na Steven Desse Mukwala, lakini assist zote zikiweza kutoka kwa Joshua Mutale Budo ambaye hivi sasa ameonekana kama vile kiwango chake kipo bora kweli kweli na ameendelea kuonyesha makali. Na kwenye mchezo huo Joshua Budo Mutale ameweza kuibuka kama man of the match, kwa maana ya mchezaji bora wa mchezo huo ambao ulikuwa ni mchezo wa 26 kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na ni rasmi sasa wekundu wa Msimbazi Simba wanafanikiwa kukusanya alama 69 nyuma ya mpinzani wao Young Africans ambaye naye amekusanya alama 70, wote wakiwa wamefanikiwa kucheza michezo 26. Ni alama moja tu pekee ambayo inakwenda kutenganisha msimamo baina ya Young Africans lakini pia vile vile na wekundu wa Msimbazi Simba. Na unaweza kusema kwamba vita ya kuwania ubingwa bado ni mbichi kabisa, lakini issue ni kwamba watani wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa maana ya Young Africans wao wamesema bana hawatacheza mchezo wa dabi ambapo umepangiwa tarehe mpya. Kwa hiyo tuone ni namna gani basi mambo yatakavyoenda, na tuone msimamo wa Young Africans utakuwa hivi hivi ama wataweza kubadilisha msimamo wao. Tutaenda kuona, na endapo bana Young Africans watasimamia msimamo wao ni kwamba ni kama vile watakuwa wamewapunguzia wekundu wa Msimbazi Simba kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu endapo Young Africans hatatokea kwenye mchezo huo ni dhahiri shahiri ataweza kupokwa alama 3 na kupewa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo atakuwa amemsaidia wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuchukua ubingwa wa msimu huu. Lakini cha msingi kwa ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ambapo yapo upande wako wa kulia hapo. Kisha bonyeza tu moja kwa moja unakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya Mlacha Media. Na si kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri kutoka pande tofauti tofauti ama kutoka viwanja tofauti tofauti, tunakuwa tunadondoshea hapa na wewe unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada.